Ladies and gentlemen, boys and girls, brothers and sisters, karibu sana kwenye VOTENT. Mimi naitwa MD Beyond the Building Mel, it's your boy MD6 Mtakatifu, si ndio? Amani kwako wewe ambaye umesubscribe YouTube channel yetu na umetufollow pale Instagram, Facebook pamoja na X, TikTok pia. Pale kuna baadhi ya video ambazo tumekuwekea na maisha yako yanazidi kwenda safi safi kabisa. Huyu hapa bosi wa Shishi Food akitusimulia jinsi rafiki yake wa karibu Baba Levo alivyokula pesa yake na akaweza kumtengenezea mchongo kwa mwanaume ambaye alitaka amfanyie mpango ili atoke naye kimapenzi. Shilole na Baba Levo ni ndugu ambao wameweza kukutana ukubwani. Maishani mwao wameweza kupitia maisha mengi ambayo yamekuwa na milima na mabonde na kuweza kutengeneza kumbukumbu kubwa kabisa. Kama walikuwa fahamu, baada ya Baba Levo kutoka jela, Shilole ndiye aliyeweza kumpokea na kuweza kumkaribisha nyumbani kwake, wakaweza kuishi na kutengeneza maisha mengine zaidi. Simulizi ya maisha ya Baba Levo na Shilole zinaweza kusimuliwa hapa na MD6 Mtakatifu. Ni mengi wameweza kupitia kwenye maisha yao mpaka kufikia kwenye kilele cha mafanikio, na kwa sasa Shilole ameweza kusimulia Baba Levo alivyoweka bondi gari lake ambalo alimwachia baada ya kwenda safari. Unaambiwa bwana, Baba Levo kipindi Shilole anaenda safari aliweza kumwachia ili aweze kulichunga na kuliangalia, lakini mwisho wa siku Baba Levo akaishia kuliweka bonde ili maisha mengine yaweze kuendelea. Lakini Shilole yaishii hapo, anasema kwamba yeye ndiye aliweza kumuunganisha Baba Levo kwa Diamond Platnumz. Kwamba yeye ndo alikuwa kiunganishi mpaka Baba Levo akaweza kukutana na Diamond na mbangaiza hapo hivi anaweza kuziendeleza. Moja kwa moja tuende tukamsikilize Shilole ambavyo amesimulia bana kuhusiana na mshikaji wake Baba Levo kutoka KG kule Kigoma. Shilole, twenzetu kwenye maji.
Baba Levo ashanipa mihela, kaambia dada yangu fanya mambo yako. Hivyo leo tu asubuhi nimechezea milioni 5. Yaani nimepewa tu shika. Yaani ninasikia raha kwa sababu Baba Levo ni mtu wangu ambaye sikutegemea kuna siku atafanikiwa. Yaani Baba Levo kwa kweli nampenda. Unajua Mungu anampa mtu ambaye anapambana for real. Baba Levo anastahili na bado anastahili zaidi kwa sababu ameonyesha mapambano yake tangu mwanzo. Waliona zamani kama chawa na nini, lakini mimi Baba Levo nilimbeba na vile vile alivyo, waliomkataa wote, lakini mimi nikasema nitapambana na wewe, nitakula na mimi nitakachokula utakula, nitakachokunywa utakunywa, nitakapolala utalala. Yaani lazima tuende kwa sababu ni ndugu yangu. Leo si huyo hapa jamani. Baba Levo ana ndoto ya vitu vingi, lakini moja hivi ni kuwa ni vitu vyake kuwa na kwanza anapenda sana mambo ya kiandishi andishi habari. Kama mnavyomuona hata mapress yake anataka watu wepo wote wawepo. Baba Levo alipopelekwa ndani, kwa kweli mimi nilisikiaga uchungu, nililia tukalia wote kwenye simu. Mimi ndo naenda jela. Nilikuwa naongea na kaka mmoja kwenye simu. Nikamwambia basi usijali, mimi nitakuwa nikawa nafanya mipango tu mingine kwa sababu na wale watu wa kule kule ndani kuongea naye na nini. Siku alipotoka akanipigia simu wa kwanza. Dada yangu nimetoka. Nikamwambia basi sawa. Naomba hata usilale tena Kigoma. Mimi na book ndege leo leo uje da. Tutajua tunafanyaje hapa da. Kweli Baba Levo akaja akapanda ya Tanzania. Kaja nikaenda kumpokea airport. Kwa kweli nilifurahi sana. Tukaanza maisha yetu hivyo hivyo, mimi niko naye, nilikuwa nimepanga pale Kijitonyama. Tukakaa hata kipindi hicho hata mtoto wake Levo sijui alimwacha Sinza, alikuwa amepanga pale. Hivi alimwacha Sinza, alimwacha wapi? Maana kuna kipindi tukawa tena na client na Levo mwenyewe. Maana Levo ndio mwenye jina hilo. Yaani tumekuwa na moments nyingi sana za maisha mimi na yeye ambao maana tumekuwa nikiamka tumeamka. Tunafanyaje? Mimi ndo director. Kwa hivyo hakuwahi kunipitisha kwenye mambo mabaya. Amekuwa wakati mwingine kwa mfano labda sema sasa kuna siku Baba Levo. Hivi unajua Baba Levo ni mpumbavu. Tunazungumzia zamani lakini eti kampata mtu, kamtuma mtu akaja akamwambia sasa mimi nimempenda sana dada yako Shishi, nimemuelewa. Tunafanyaje? Baba Levo akasema wewe nipe tu hela. Sasa Baba Levo alivyopewa zile hela, kachukua hizo hela. Alafu anakuja kuniambia kuna mtu yuko pale na lazima uondoke. Nikamwambia Baba Levo kivipi? Sijui ilikuwa ni milioni 5, sijui milioni 10, tu mmoja hivi. Zamani sana, yani kulikuwa zamani kwa kuna watu wana hela tukizungumza, sio sasa hivi. Sasa hizi bwana nataka kukuonga 200,000 ni changamoto. Yeye mwenyewe anaifikiria 200,000 aifanyeje? Nadhani mnakumbuka enzi hizo nilivyo. Understand? B level bar kanyoosha akachukua. Na nilimwambia mtu kamtafute Baba Levo. Nenda kamtafute Baba Levo alipo. Yaani unajua Baba Levo ni mtu fulani ambaye ananipenda sana na tuko kwenye utani sana sana mwingi mimi na yeye. Kwa hivyo labda mtu anaweza kaona labda Baba Levo ni mtu ambaye anakula hela zangu. Maana Baba Levo mimi kama na hela sishindi kumpa, si ndugu yangu na najua maisha yake. Kwa hiyo sasa labda walikuwa wanahisi labda Nawabania. Lakini hakuwa na tabia, hakuwa na mawazo hayo. Yeye alikuwa anapenda tu kuniona mimi nina furaha, hata mpaka dakika anataka kuniona mimi na furaha. Maisha tulioishi jamani, maisha magumu sana tuliopita mimi na Baba Levo ni mengi sana. Hatujawahi kulala njaa. Tukilala njaa ujue tumekula ugali dagaa, ndio hapo nalala njaa. Hamna shida, kesho yake asubuhi tutapambana, tutakula, maisha yataendelea. Ila ukweli ni kwamba tumepambana sana. Kama kuna jambo la serious atakwambia hapa kuna jambo hili na hili, shishi hii inatakiwa iwe hivi, haiwezekani kuwa hivi wala vile. Kwa hiyo hajawahi kunishauri vibaya, ila anakuuliza tu wewe moyo wako unasemaje, nieleze matukio uliyoyapitia, nipe changamoto dada yangu, wakati mwingine labda tuonane. Kwa hiyo mwanaume si anaelewa, amefanya hivyo. Unajua ameanza kuonyesha safari yake ya maisha. Alianzia yeye kajiweka picha yake, alafu akafuata P-Funk ambaye P-Funk ndo ambaye ameanza naye kufanya kazi studio. Wa pili Manecha ambaye alivyofika Dar akaenda Temeke TMK akapiga piga kule mishemishe. Ina maana Juma Nature pia alimpokea Baba Levo. Ni watu ambao wameishi nao vizuri namaanisha. Alafu alivyotoka kwa Juma Nature akaja kwangu, sijui umenielewa. Alipokuja kwangu mimi nikampeleka kwa Diamond, sijui umeelewa maana yake zile picha. Mimi ndo nilipeleka kwa Diamond. Baba Levo alishachukua gari langu akaweka bondi. Niko nimesafiri zangu Ulaya, nilimwachia gari kipindi hicho nilikuwa na Mark X ile nyeusi. Nikaambia Baba Levo naenda Ulaya na kuachia gari ili siku narudi kutoka airport uje unipokee. Hamna shida, nikamwachia. Siku narudi tumewasiliana vizuri kabisa, naingia na ndege ya saa 2 usiku uje nikukute airport. Akaniambia utanikuta. Nimefika airport Baba Levo hayupo. Piga piga simu naye hazipokelewi. Nikaona basi bwana tu nichukue Uber nirudi nani taxi nirudi nyumbani. Kipindi hicho hata Uber ilikuwa bado. Nafika nyumbani namkuta Baba Levo kakaa sebuleni anasubiri. Nikamwambia kwa nini uko pokea simu zangu? Akaniambia mama, nina majuto mama. Nashindwa ningekwambia nini mamangu? Nikamwambia niambie gari liko wapi? Maana gari pale uani sikuliona. Akaniambia nimeweka gari bondi. Nikamwambia umeweka shilingi ngapi? 200,000. Nikamwambia Baba Levo kweli? Nikamwambia sasa tunafanya? Akaniambia ni mwenye gari anataka tu tumpelekee 200,000 zake. I mean mwenye hela yake tumpelekee 200,000 zetu tuchukue gari yetu. Ikabidi twende usiku huo huo, nikaenda nikachukua gari yangu tukampa 200,000 tukarudi. Matukio ya Baba Levo ni mengi, yanahitaji part 1, part 2 mpaka part 3. Ni mengi sana.
Naam, hiyo ni sauti yake Shilole Shishi Food, kitu cha pekee na cha msingi zaidi ameweza kuzungumza hapa. Wewe mwenyewe nadhani umesikia na utaweza kutafakari kabisa kwamba ni kwa namna gani maisha yao yameendelea na kuweza kuwa mazuri kabisa, si ndio? Hususan kupitia mziki wa Bongo Flava. Mimi naitwa MD6 Mtakatifu, hii ni VOTENT. Subscribe YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zinapokuwa zimetoka. Tunapewa mashavu na Happy Madini, wanapatikana Mwanza, New Mwanza Hoteli, karibu na ukumbi wa harusi. Fika pale uweze kujipatia saa za kiume, saa za kike, pochi klasiki, viatu vya kike, cheni kali kabisa, bracelet, mawigi ya kisasa, smartwatch kali, pete za kike pamoja na pete za kiume, si ndio? Unaweza ukawacheki pale Instagram kwa anwani ya happy_madini_Mwanza. Mbali na hivyo pia mikoani pia mzigo unafika kabisa. Unaweza ukawacheki kupitia 06 87 72 93 89. Itakuwa ni mzuka na mng'alo mwingi zaidi. VOT Media, ama hakika tumechangamka.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687 729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.